Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza napenda kuchukua fursa hii kumpongeza Sheikh wetu, jazakallahu khair,
Shukran.
tumeelimika, tumesikiliza mawaidha, muhadhara, mashallah, tumefaidika.
Shukran.
Mimi swali langu nilikuwa naomba kidogo tupitishe. Umetusomesha jinsi gani maswahaba walivyokuwa na mapenzi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Mtume mwenyewe kuwa na mapenzi kwa maswahaba. Nataka kujua tu asbabi nuzul pale Allah aliposema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Tupitishe kidogo tukumbushe.
Mpate mtu mwingine aulize.
Swali Sheikh asema tumpe mtu mwingine aulize, kisha baadaye atakuja kujibu swali lake.
Takujibu swali lako.
Kuna swali limetumwa hapa. Je, hukumu ya wale wanaowatukana masahaba hukumu yao ni ipi katika Uislamu? Wale ambao wanawatukana masahaba. Hili ndio swali ambalo limetumwa katika message liulizwe.
Wasema?
Wale ambao wanawatukana masahaba hukumu yao ni ipi? Na mtu ametuma message hapa swali.
Naam. Hukumu ya mtu anayetukana maswahaba. Unajua Uislamu wanazuoni wa Kiislamu wameandika vitabu vingi kuhusu masala ya hukumu anayetukana maswahaba, hukumu anayemtukana mtume, hukumu anayemtukana mke wa mtume, zote hizo zimeandikwa. Sawa? Lakini ukisoma Saiful Maslul ya Subki, kama sijakosea Saiful Maslul ni kitabu cha al-Imam Subki, mtu akitukana maswahaba anakuwa fasik. Anakuwa nini? Yaani hatoki katika Uislamu, lakini anakuwa anaitwa fasik. Na fasik ukimsoma kwenye fikihi wewe ndio utajua, maana unaweza kusema lakini sikumbe hajatoka kwenye Uislamu, ni fasik tu. Usitie tu, nenda kamsome fasik ni mtu gani? Fasik haingii kiblani hapo. Sawa? Na labda tuulizane tofauti baina ya asi na fasik ni nini? Ndio tuelewe fasik ni mtu gani. Asi ni mtu anayefanya maasi lakini hajidhihirishi yani. Wewe paka umtafute, kwa sababu mimi na wewe paka tupige udaku udaku ule ungombea ule jamaa yule matata, kumbe mimi na wewe vipaji vile vya kuchunguza, lakini yeye mwenyewe jificha ficha. Fasik ni yule anayefanya maasi kisha na barabarani anajisikia kabisa, juzi nimemwibia yule, utaniweza mimi wewe? Yaani yafanya maasi na huko akijifanya nini? Akijitangaza. Sasa wanasema anayetukana maswahaba ni fasik, lakini pana kauli moja ya baadhi ya wanazuoni, nafikiri kama sikusikia madhhabi ya Imam Malik, pana ukauli kuwa ukitukana sahaba ushatoka kwenye Uislamu. Panao. Lakini kauli yenye nguvu ni kuwa wewe ni fasik. Lakini kauli ambayo kwamba iko nyingine ni kuwa ukitukana sahaba wewe umefanya nini? Umetoka katika Uislamu. Na akatoa istidlali na aya Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. So dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Hii aya inasifu masahaba wa Mtume. Sasa liyaghidha, ili wawachukie hao masahaba nani? Al-kufar. Akatoa hukumu kwa ukiwachukia maswahaba na ukiwatukana wewe ni pia katika kufar. Lakini kauli yenye nguvu ni kuwa anayemtukana sahaba, anayemkashifu sahaba nani? Fasik. Lakini tunatabaisha lingine, ikiwa utapingana na kitu ambacho Mungu amethibitisha hivi, wewe umetoka moja moja kwenye Uislamu. Mfano bana, maswahaba hawa Mungu amewaridhia, Qur'ani imesema hivi, wewe useme sitaki. Ukipingana na Qur'ani umefanya nini? Umetoka katika Uislamu. Ama wake za Mtume si Muislamu. Ukiingilia wake za Mtume unatoka katika Uislamu. Tumefahamiana? Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ashasema mama zenu, wewe huwezi kukosa heshima. Sio? Wazwajuhu ummahatukum, wake za Mtume ni mama zenu. Maana tayari washapewa heshima, sio? Tumefahamiana? Wanazuoni wakasema ukimtukana mke wa Mtume wewe umetoka kwenye nini?
Na la ajabu ni kwa wake za Mtume wamefanya ni mama zetu, waweza kumwoa. Lakini mbona Mtume hakufanya baba yetu? Makana Muhammadun aba. Tena kwenye sura hiyo hiyo, ajabu Mwenyezi Mungu. Sura hiyo hiyo asema wake za Mtume ni mama zenu, lakini Mtume si baba yenu. Waza kujiuliza haraka haraka, sasa mbona Mwenyezi Mungu ampenda Mtume, sio? Manake wake zake ni mama zenu, nyinyi hamwezi kuwaoa. Lakini Mtume si baba yenu ili aoe binti zenu apate kuwaoa. Sallallahu Mtume. Wewe unaona kama Mtume, mbona hapa kuna kueleweka ndio kunaeleweka hivi. Tumefahamiana, Mtume si baba yetu ili aweze kuoa yoyote. Manake Mwenyezi Mungu akasema Mtume ni baba yenu. Na Aisha ngamba haya, kwanza leo na Aisha ni mtoto wako, mweke kando. Sasa Mtume si baba yenu, yani maana apate kuwaoa, lakini wake zake ni mama zenu, ili msiwaoe. Tumefahamiana sio? Sasa ukitukana mke wa Mtume umetoka kwenye Uislamu. Ukitukana sahaba, ukikorofisha sahaba ama ukimkejeli ni fasik. Lakini panao wengine wanawatoa kwenye Uislamu.
Hii ni Mtoro TV.